Kiasi cha 50,000.
Usijali hilo, ondoa shaka. Kwa jinsi ninavyokupenda, ni wajibu wangu kulitimiza. Okay.
Ngoja nikupatie basi, haina shida.
Pendo.
Ni nani yule?
Mimi mwenyewe simjui.
Na mbona mlikuwa mnaangaliana?
Labda yeye ananijua afu mimi simfahamu.
Una uhakika umfahamu?
Ndio.
Basi sawa.
Asante.
Sawa. Karibu tena.
Haya, sawa.
Sawa.
Nadhani wewe huko fresh fresh. Bwana, achana naye yule mdogo yule bwana ana roho mbaya sana yule. Sasa yule unajua shida yake nini? Ana tamaa tamaa sana, mimi sinamjua. Kwa hiyo mchukulie ndo alivyo, ndo madhaifu yake.
Sawa sawa.
Unajua hakuna alokamilika.
Ndio.
Kwa hiyo yule roho mbaya, roho ya husda bado anayo.
Sawa, tuishi nao tu hivyo hivyo.
Alafu nimekumbuka kitu.
Ndio.
Kuna siku ulipita pale nyumbani kwangu getini pale nje, kuna binti nilikuwa nimesimama naye. Na yule binti mlikuwa mmeangaliana sana macho. Sasa sijafahamu, huenda ukawa unamfahamu kwa sababu sio kwa kuangaliana kule.
Yule binti simjui, na nakumbuka siku hiyo nilikuwa natoka zangu kijiweni, nilikuwa naelekea msikitini, ndio nilipopita nyumbani pale nikamkuta yule binti, ila nilikuwa simjui, na yeye ndo alikuwa ananiangalia sana.
Shabiusi, wewe niambie ukweli tu. Kwani kuna shida gani? Mimi naye sasa hivi tushakuwa kama ndugu.
Ni kweli, ila simjui yule binti, yeye mwenyewe ndo alikuwa ananiangalia.
Haina shida, tunaweza tukaenda kama mfano.
Sawa sawa.
Maana siku zile unajua bwana, nikakaa nikawaza, nikasema huyu atakuwa labda anafahamiana naye.
Kamdavila kwenyeko. Oh, kamdavila, kamdavila. Kamdavila kwenyeko.
Umeniita na nimefika.
Ndiyo nimekuita. Na umekuja kwa wakati. Na sio kwa wakati tu. Umekuja kwa haraka. Sasa basi, nimekuleta katika kilinge hiki. Kilinge hiki sio muhimu sana. Sio kilinge changu ambacho nafanyia kazi. Ila hiki ni kilinge cha kuwaletea wageni kama nyie. Hivi sasa nimekuamini kwa sababu familia ambayo unaitaka kuiteketeza, na mimi nina shida nayo, na mimi na ugomvi nayo, na mimi na ukorofi nao. Sasa basi, Kigagwa Kigagula naongea, mganga wa waganga, shari ya shari, moto juu ya moto, fire juu ya fire. Naongea kwa ghadhabu. Umefanikisha jambo lako kwa asilimia kubwa. Sasa basi, nakuomba tuelekee katika kilinge changu ambacho cha maangamizi. Hiki ni kilinge cha dharura. Shika! Shika!
Hivi Kwa nini kwangu tu? Na kila siku nimekuwa mtu wa kuumizwa. Embu angalia, Pendo hapendwi kabisa na babangu mdogo, na hii inanifanya kila siku nazidi kuwaza. Na mimi Pendo keshaingia kwenye moyo wangu, na ni mwanamke ambaye nampenda sana na nina malengo naye. Baba hataki hata kumuona na hataki hata kumsikia, hususani hata familia yangu, wadogo zangu pia wameungana na baba, wamekuwa kitu kimoja, hawataki kusikia mahusiano yangu mimi na Pendo. Kiukweli, hacha nifanye maamuzi magumu. Haya ninayoyafanya naona yatakuwa sahihi kwangu.
Hey bro. Nini sasa unataka kufanya? Hebu tupa kwanza, tupa hizo. Mimi dawa yote unataka kunywa ya nini? Unaumwa nini bro? Yaani bro mambo anakuvuruga mpaka unafikia muamuzi unataka ujue kweli? Hebu lete.
Nasemaje hapa tunaondoka. Mimi siwezi kukaisha mwanamke. Wewe twende mjalana, wewe siwezi kukaisha. Wewe twende. Wewe mwanamke gani sasa? Wewe shika bega. Kwanza mna uchafu huko ndani. Yaani sitaki kuona uchafu wako wowote. Wewe mwanamke gani wewe? Eh? Nakwambia nani sikuone hapa, usirudi, nenda mwanamke. Wewe mwenzangu chukua. Toka nisikuone hapo. Yaani unasikia? Uondoke. Fara wewe.
Tumeghairisha safari kwa sababu unafanya vitu bila kunishirikisha. Umemtuma nani kule?
Hapana, kuna sehemu nimemwagiza mara moja, ninaweza nikamuita akafika hapa haraka.
Haraka iwezekanavyo.
Laila, ninakuhitaji kwa haraka sana. Lete nilichokutuma.
Ndio huyo mtuma.
Ndio.
Lete cha ubwangila. Mimi ndo kigagu wa Kigagula, mganga mwenye uchawi wa 2000. Huwezi ukafanya vitu bila kunishirikisha. Natema cheche. Mitolizo hapa. Tunaweza kuondoka.
Sawa sawa.
Ado ado tunaondoka.
Oji bamdo.
Karibu baba mdogo.
Sasa. Karibu sija habari sasa hivi.
Sawa.
Shamo.
Sawa bwana.
Kwema.
Karibu bwana.
Asante. Mbona unachanganya ba mdogo?
Nakuchanganya nini baba mdogo?
Kwani mama mdogo yuko wapi? Mbona unafagia?
Yaani umesikia baba mdogo?
Ndio.
Mimi hii ni nyumba yangu mimi.
Ndio.
Hii ni nyumba yangu mimi. Kufagia au kuacha ni wajibu wangu mimi hapa. Sawa? Kwa hiyo siwazi vyovyote vile utakaponiona mimi nafagia, mimi nafagia tu. Alafu mama yako mdogo katoka kidogo ipo around hivi mtaani ya nini?
Akatoka. Ndio bana anashangaa sasa mbona unafagia wakati mama mdogo yupo?
Ametoka. Hamna baba mdogo sana.
Okay, sawa mdogo. Mimi nimekuja hapa nina shida. Nyumbani uko kwa moto. Hapashikiki, hapakaliki. Bro, tangu mkataze mahusiano na Pendo imekuwa nipatashika mgao kuchanika. Nyumbani nazikuta dawa za sumu zile za kulia panya, nazikuta ndani. Nazikuta madawa ajabu ajabu.
Kwa kazi yangu mimi ni kuyachukua, kuyaficha, kuyachukua, kuyaficha. Mimi nendo yake simuelewi bro. Kwa ndio maana nikasema nije nifikishe kwako.
Yaani umesikia baba mdogo? Yule kaka yako ni mtu mzima, sawa?
Ndio.
Mimi siwezi nikakaa muda wote nikawa namfuatilia yeye, ni mtu mzima. Kama yeye mapenzi ameamua kumpelekesha, mwache ampelekeshe. Siku ambapo atakapoamua sasa nitulie nianze kufanya maisha, atafanya maisha. Yule ni mtu mzima baba mdogo. Mimi nimfuatilie baadaye atakuja kuona namna gani vipi, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo wewe usiwazi, wewe mwache. Sawa? Wewe mwache tu ajue.
Ila kwa hatua alofikia sio nzuri, kwa sababu napati hivi. Zipo ndani kibao ninavyokuambia.
Hizo sumu unajua alipozificha?
Nazifahamu nipoziweka. Nimeziweka sehemu nzuri tu.
Sasa yeye sikafanya majaribio ya kujiua akashindwa, si ndio?
Ndio.
Sasa basi mimi mwenyewe mimi hapa nitakuja kumuua mimi.
Unakuja kumuua.
Ndio. Kwa sababu yeye haiwezekani mapenzi ataka kumuua shindwa, mimi nakuja kuclear bwana bamdogo. Sawa?
Sasa baba mdogo anataka kwenda kumuua tena.
Bamdogo, hilo niachie mimi. Sawa? Yule mimi nakuja kumaliza mwenyewe bamdogo, wewe usijali wala nini.
Ah. Sawa, ila uamuzi wako wa kwenda kumuua kama unataka utimize kweli, mimi sikushauri baba mdogo.
Wewe nenda, mimi nitakuja kulimaliza mwenyewe. Sawa?
Ah.
Wewe cha msingi tu kazitafute zihifadhi sehemu nzuri mimi.
Basi sawa, mimi ngoja niwe kazi ndani.
Haya bamdogo.
Nakusubiria.
Haya bamdogo.
Haya basi, ubaki salama.
Haya bwana.
Nakusubiria huko.
Haya bamdogo usijali.
Ah.
Haya karibu tena bwana.
Asante.
Sasa kweli mapenzi kwa. Kwa mtoto anataka kujua kusema mapenzi. Kweli mapenzi yameamua kumpeleka puta. Sasa huyu ngoja. Ngoja nitamfanya mbaya.
Baba. Baba. Samani. Samani, nakuomba mara moja. Shikamoo.
Marhaba, mambo.
Jambo.
Alafu kwa nini binti mzuri kama wewe unaniamkia mimi? Mbona nikosea heshima?
Kawaida.
Niambie, nipo kwa ajili ya kukusikiliza mrembo. Aisee, katika maisha yangu yote tangu nimezaliwa mpaka hapa nilipofikia sasa hivi na umri wangu wote, sijai kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Mashallah, dada umeumbika. Ngoja nikuvulie miwani kwanza nikuangalie. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Unaitwa Angel. Oh, Angel manake nini Angel?
Sijajua hapa.
Malaika.
Hivyo hivyo.
Oh, wow. Sio wewe kweli ni malaika. Sasa nadhani mpaka umeniita hapa uko na zumuni lako, eh? Shida yako nini Angel? Na kusikiliza malaika.
Samani, nilikuwa nauliza ulikuwa unapita kwa haraka sana. Ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa sasa hivi nipo naenda huku kwa mwanangu, kuna kesi moja naenda kuisolve kwa sababu kanitibua. Mimi kama baba wa yule mtoto, vitu ambavyo namuelekeza avifanye hataki kuvifanya. Sasa kama mimi kama baba naenda huku, kuna kesi naenda kuimaliza kwa sababu kuna binti ambaye nilimkataza asitoke naye, afu binti bado anatoka naye, huyo binti anampelekea mpaka ataka kunywa sumu. Kwa mimi naona haipendezi. Kwa hiyo ngoja niende nikaisolve.
Sawa.
Allah, mtoto. Una namba ya simu?
Hapana.
Kwa nini mtoto mkali kama unakosa namba ya simu?
Ukinihitaji utaniita mara mbili tu.
Yaani rudia tena umesema?
Ukinihitaji utaniita mara mbili tu. Alafu nitatokea.
Angel, Angel. Kondo kwa. Ila sikuelewa wewe nani bwana?
Binadamu.
Yaani sio binadamu kwa sababu niambia nikikuhitaji nikute mara mbili. Sasa sielewa ni zumuni lako ni nini?
Sawa baba, mimi naenda.
Mwanangu wewe siku njema ila mashallah mtoto maumbika. Aisee Mungu fundi sana. Angel, Angel.
Kumbe ndio huyo anaozuia mapenzi. Sawa. Sijui kama ataweza kwa nilivyomtengeneza mimi.